Nianze kwa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kutuletea mkutano huu wa energy hapa Tanzania ambao umeweza kutoa fursa nyingi sana kwa Watanzania. Ajira nyingi sana kwa Watanzania wameweza kuzipata. Kwenye mahoteli tumeweza kupata wageni wengi, lakini pia kwenye bidhaa za usindikaji pamoja na zile za utalii tumeweza kupata wafanyabiashara wengi na wateja ambao wameweza kuja kununua bidhaa zetu. Kama mnavyoona hapa tulipo ni pembezoni mwa ukumbi wa mkutano ambapo tumeweza kujipanga hapa kuweza kuwaonyesha wageni ambao wametutembelea hapa bidhaa ambazo zinapatikana Tanzania na zile tunazoweza kutengeneza wenyewe kama nchi. Kama mnavyoona maeneo haya yako tumeyapanga kwa maeneo ya aina tatu. Kuna maeneo ya utalii, kuna maeneo yale ya vyakula kwa maana spices zinazotengenezwa na Watanzania, kuna maeneo mengine yale ya nishati, lakini kuna maeneo mengine yale ya vitu vya kemikali kwa maana sabuni zinazotengenezwa na Watanzania. Wafanyabiashara hawa wadogo ni wale ambao wamewezeshwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye 10% katika kila halmashauri. Hawa wote tumewatoa halmashauri na wameweza kuja kuonyesha uwezo wao kwa mataifa mengine. Eneo hili kama mnavyoliona, bidhaa zinazoonekana za utalii na wageni walioweza kuja hapa wameweza kuweza kuchanganya mawazo pamoja na wafanyabiashara wetu kwa maana ya kutengeneza mawasiliano ya kibiashara baina ya nchi na nchi. Kwa hiyo hivyo muda mfupi tutategemea wafanyabiashara kutoka mataifa mengine kuja kufungasha bidhaa zetu hizi mnazoziona hapa. Tumeona mkutano, utulivu ni mkubwa, wateja wamekuja kwa utulivu, tumewahudumia kwa utulivu, wenyewe wamefurahishwa na huduma sana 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 sana. Wafanyabiashara tuliowapanga hapa ni 250 wajasiriamali wadogo kutoka kwenye halmashauri tano, lakini hao wafanyabiashara wana wasaidizi wao. Kwa hiyo tuna jumla ya wafanyabiashara walioko hapa zaidi ya 1000, umeona, ambao kwa ujumla ukipiga thamani ya mizigo hii na thamani ya mali hizi zilizoko hapa ni almost billions of money. Billions za fedha ziko hapa zimekaa, lakini pia wafanyabiashara hao wameweza kuhudumia bila kupungukiwa.